Your hands.
Inua mikono yako,
Lift up your hands above your head.
inua juu kabisa mikono yako.
This Shiloh 2019,
Shilo hii 2019
it will change your life.
itabadili maisha yako,
It will mark a turning point in your life.
itaweka alama ya mabadiliko maishani mwako.
This is the Shiloh you will never forget
Hii ni Shilo hutaisahau
in the chronicles of your life.
katika nyakati na historia ya maisha yako,
Because in this Shiloh 2019,
kwa sababu Shilo hii 2019
God is turning your story to glory.
Mungu anabadili habari yako kuwa utukufu.
I want the technician to strengthen the microphone of my interpreter.
Hebu fundi mitambo, jitahidi maiki kama haifanyi kazi, leta maiki nyingine.
Lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
In this Shiloh, God will turn your story to glory.
Katika Shilo hii Mungu atabadili habari yako kuwa utukufu.
God will turn your trials to triumph.
Atabadili majaribu yako kuwa kishindo kikuu.
God, lift up your hands.
Hebu inua mikono yako juu.
God will turn your breakdowns to breakthroughs.
Mungu atabadili maanguko yako kuwa mipenyo mikuu.
This Shiloh, God will turn your mockery to victory.
Shilo hii Mungu atabadili kebehi, kudharauliwa kwako kuwa ushindi.
I hear the Lord say in this Shiloh,
Namsikia Bwana akisema Shilo hii,
after this Shiloh 2019,
baada ya Shilo hii 2019
people will look for you where they left you,
watu watakutafuta pale walipokuacha,
but they will not find you there.
lakini hawatakukuta pale.
Lift up those hands.
Inua mikono yako juu.
I see angels.
Ninaona malaika,
I see angels of healing,
ninaona malaika wa uponyaji,
angels of deliverance, angels of prophecy, angels of financial breakthrough.
malaika wa ukombozi, malaika wa unabii, malaika wa mipenyo ya kifedha.
There are angels that have been released in Shiloh.
Kuna malaika wameachiliwa katika Shilo.
I see angels all over this auditorium.
Ninaona malaika katika jengo hili lote.
Lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
My God.
Mungu wangu.
And in the realm of the prophetic,
Na katika uwanda wa kinabii ninamwomba Bwana, ninamsihi Bwana,
I am asking the Lord. I am asking the Lord. I am asking, I am asking.
ninamsihi Bwana,
Ninamuuliza, I am asking the Lord, why are these angels carrying bowls of oil?
ninamuuliza Bwana, kwa nini malaika hao wanabeba mabakuli ya mafuta?
And the Lord is telling me
Na Bwana ananiambia
that the angels are about to pour the oil.
malaika wako tayari kumwaga, kuachilia mafuta.
Lift up your hands.
Inua mikono yako.
I am sensing in the realm of the Spirit,
Ninahisi katika ulimwengu wa roho
there are people that are here in Shiloh 2019
wako watu katika Shilo 2019
that will serve God.
ambao watamtumikia Mungu.
There are people in Shiloh that God will raise as prophets
Watu katika Shilo hii ambao Mungu atawainua kama manabii na kama waombezi.
and as intercessors. Lift up your hands.
Inua mikono yako.
Angels of God, wherever those people are,
Malaika wa Mungu, popote hao watu walipo, watafute, waguse.
search them, touch them. Let the angels begin to pour the oil.
Malaika na aanze kumwaga mafuta juu yao.
As I count 1 to 7, wherever those people are,
Ninapohesabu 1 hadi 7, popote wako hao watu
they will not be able to stand on their feet.
hawataweza kusimama kwa miguu yao.
I am seeing angels moving now.
Ninaona malaika wakitembea saa hii.
I see people that will prophesy.
Ninaona watu watakaotoa unabii,
People that will be intercessors.
watu watakaokuwa waombezi,
People that will move under a great anointing.
watu watakaotembea kwa upako mkubwa,
And the anointing of God is locating them in Shiloh.
na upako wa Mungu unawagusa katika Shilo.
Fire!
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 Angels of God, wherever those people are, search them and touch them now.
Malaika wa Mungu, popote wako hao watu, watafute na uwaguse saa hii.
There are 70 people God is raising in the prophetic.
Watu 17 Mungu anawainua.
70, 70, 70, 70 people.
Watu 17, watu 70, watu 70, watu 70.
Fire!
Moto, moto.
Fire! They are receiving the oil.
Wanapokea hayo mafuta,
They are receiving the anointing.
Gusa hao 70.
Bring them to the altar.
Walete madhabahuni.
Fire!
Moto.
Fire! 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 70 people, 70 people, 70 people.
Watu 70, watu 70 wanapokea neema ya kinabii.
They are receiving the prophetic grace. They are receiving the intercessory mantle.
Wanapokea vazi la maombezi.
Fire! Fire!
Fire.
Fire! Fire! That is the power.
Hiyo ndiyo nguvu.
There goes the power.
Nguvu inawafikia watu 70.
70 people. Angels of God.
Malaika wa Mungu
Wherever the 70 people are, that you are anointing in Shiloh,
popote hao 70 walipo, uko upako katika Shilo hii.
Lord, touch them.
Gusa Bwana
Wherever the 70 people are, fire!
popote hao 70 walipo. Moto.
Fire!
Fire.
Fire! Fire!
Fire.
Fire! As I count 1 to 7, wherever they are, angels of God, search them, touch them now.
Ninapohesabu 1 hadi 7, popote walipo malaika wa Mungu watafute, waguse sasa.
Fire!
Moto.
1, fire!
1,
Fire! Fire! I release the power.
naachilia hiyo nguvu, naachilia hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu,
I release the power of the Holy Ghost. I release the power of the Holy Ghost.
naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu.
Fire! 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 Carry them to the altar.
Wabebe, walete madhabahuni, walete madhabahuni.
That is the power. That is the power. As the angels are anointing you in Shiloh,
Malaika wanapopaka mafuta Shilo hii,
your life will never be the same.
maisha yako hayatakuwa yalivyokuwa, wito wako hautakuwa ulivyokuwa.
Your calling will never be the same. Fire! Fire! 2,
2,
fire! Carry them to the altar.
walete madhabahuni, walete toka nyuma mpaka madhabahuni, walete madhabahuni.
Carry them from the back to the altar. Carry them to the altar. There is power in the altar of Mountain of Fire.
Kuna nguvu katika madhabahu ya mlima wa moto.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
3, 3, fire!
3,
4, fire!
4.
Fire! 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 That is the power. That is the power.
Hiyo ni nguvu, hiyo ni nguvu, hiyo ni nguvu inawafikia.
That is the power. That is the power. Fire!
Fire.
Fire!
Fire. Fire.
Fire! Shalabakaraske. Lipokoroska magadeshka. 6.
6.
Fire! Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Wherever the remaining ones are,
Popote wale waliobaki walipo, ninapotamka 7, malaika wa Mungu
as I call 7 angels of God, begin to search them now.
anza kuwatafuta sasa.
Turn this monitor this way. Fire! Fire, fire, fire. Fire of the Holy Ghost.
Moto wa Roho Mtakatifu,
Fire of the Holy Ghost.
moto wa Roho Mtakatifu,
Fire of the Holy Ghost.
moto wa Roho Mtakatifu,
Fire of the Holy Ghost.
moto wa Roho Mtakatifu,
Fire of the Holy Ghost.
moto wa Roho Mtakatifu,
Fire of the Holy Ghost.
moto wa Roho Mtakatifu,
Fire of the Holy Ghost.
moto wa Roho Mtakatifu.
Power.
Nguvu.
Shabakalaske Magadoshka. Lipokoroska Magadeshka Rabakadoshka. Likoroska Magadeshka. I am seeing 10 intercessors.
Ninaona waombezi 10.
10 intercessors that God is releasing the mantle.
Waombezi 10 ambao Bwana anawavika vazi la maombi.
Everybody lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
There is power on the altar of Mountain of Fire.
Iko nguvu katika madhabahu ya mlima huu.
There is grace on this altar.
Kuna neema katika madhabahu hii.
There is power on this altar.
Kuna nguvu katika madhabahu hii.
There is anointing on this altar that will keep you and preserve you.
Kuna upako katika madhabahu hii utakao kuhifadhi na kukutunza.
There is an anointing that will lift you from where you are to where you belong.
Kuna upako utakuinua toka ulipo hadi unapopaswa kuwa.
Lift up your hands.
Inua mikono yako tena.
I am seeing 10 intercessors.
Ninaona waombezi 10.
The angels of God is putting the mantle of prayer.
Malaika wa Mungu anakuvika vazi la maombi.
10 people.
Watu Malaika wa Mungu.
This is the fifth day of Shiloh.
Hii ni siku ya tano ya Shilo.
5 is the number of grace.
Tano ni namba ya neema.
I release the grace of intercession.
Naachilia neema ya maombezi.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
It is falling on 10 people, 10 people, 10 people.
Watu 10, watu 10.
10 people.
Watu 10.
Angels of God, search and touch them now.
Malaika wa Mungu, watafute na uwaguse sahihi.
May God soak you in the spirit of prayer.
Mungu na akufukute katika hali ya ulimwengu wa maombezi na
May God ignite your prayer life with fire.
Mungu na aongeze maisha yako kwa moto zaidi wa maombi.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.